Hii ni TV47, tunakufahamisha taarifa ambazo zinachipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni taarifa za TV47 Matukio. Karibu niendelee kukupa taarifa hizo, na ni kwamba ni afueni sasa kwa wakazi wa wadi ya Itibo katika eneo bunge la Mugirango Kaskazini, kaunti ya Nyamira, kufuatia mkutano kati ya idara ya usalama na mbunge wa eneo hilo uliolenga kutafuta mbinu za kukabiliana na visa vya utovu wa usalama ambavyo vimeripotiwa kuongezeka. Hali hiyo inahusishwa na kisa cha kuchomwa kwa kituo cha polisi mwaka 2025 wakati wa maandamano ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Nyamira kufuatia mauaji ya mmoja wao aliyedaiwa kuuliwa na afisa wa polisi, kisa ambacho kilichangia ongezeko la utovu wa usalama baada ya maafisa wa polisi kuondolewa.
Familia moja imeathirika. Kuna watu ambao walienda wakatoa wasichana kwa nyumba zao, wakaenda wakawadefile. Juzi kuna vijana walikuwa sijui walikuwa wanatoka wapi usiku wakapigwa. Kulikuwa na some breakages, watu walienda wakavunja maduka za watu mahali inaitwa Isinta na Itibo. Kwa hivyo these are incidences ambazo zimeanza kufanyika. Tumeita ma chiefs, tumekuja hapa na MCA wa area hii ili tuweze kuongea na kuangazia zile shida ambazo zinatukumba in terms of security katika hii ward. So hiyo ndio mkutano tumekuwa nayo na tumekubaliana kwa kauli moja ya kwamba ile police posts ambayo ilikuwa hapa Itibo tuirudishe mara moja. From any time next week tutaanza kujenga hiyo police station kwa sababu tunajua ilichomwa wakati kulikuwa na emotions, wakati askari mmoja alishoot, wakati kulikuwa na maandamano. I think kuna kijana mmoja ambaye aliuliwa. So and in the process we lost that police station ama police post. So ile tumekubaliana ni kwamba huyu MCA ambaye ako hapa ametupatia ruhusa tujenge hiyo police station hapo just next to his office, and then we make sure that wale askari ambao walikuwa hapo walikuwa deployed elsewhere warudishwe ili tuweze ku manage security within this ward and even beyond. So that's the reason as to why tumekuwa hapa. We've had a very productive meeting.
Ya security kwa ward na tumekubaliana. Nashukuru mheshimiwa atatujengea ile police post ambayo ilikuwa imevunjwa huko Itibo, juu hapo ndio tumepata shida sana za uhalifu. Nimeona siku ya leo tumekubaliana na area MCA na mheshimiwa, tukirudishiwa hiyo post hapo Itibo, naona maneno ya security itakuwa sawa sawa.
Tumekubaliana kuwa tutasaidia watu wa Itibo ili tukue na modern police post. Na hiyo modern police post, wakati kuna security mahali, hiyo mahali inaweza inuka vizuri kwa sababu watu wanaweza invest hapo sasa. So chenye mimi nasema, mheshimiwa, kazi yenye unatufanyia barabara pia tumeiuza, tukaona venye itasaidia, na pia kuna projects mingi mingi zenye zinafaa kufanywa na county, but mheshimiwa amekubaliana kunisaidia ili wananchi waweze kupata hayo maendeleo yaweze kuwagusa.
Tuangazie.